Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, leo timu ya Yanga Princess imeweza kucheza mechi yao ya ligi ya wanawake dhidi ya Bunda Queens katika uwanja wa Chamazi, na striker mpya kabisa wa klabu ya Young Princess, huyu ni mwanadada, ni mzungu kutoka kule nchini Marekani, anaitwa Kaeda Wilson. Kaeda Wilson huyu ni Marekani ambaye ametoka Marekani kuja kucheza mpira nchini Tanzania katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni striker, ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 9 na pia ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto. Huyu katika mechi hii ya leo dhidi ya Bunda Queens, Kaeda Wilson ameonyesha uwezo na uhai mkubwa sana katika kikosi hicho cha Young na akiweza kuipatia timu yake ushindi wa bao 1-0 ambao bao alilolifunga katika mechi hiyo na kuweza kuipatia Yanga pointi 3 muhimu. Katika mechi hiyo tulivyomwangalia huyu mshambuliaji, ni mshambuliaji ambaye ana uwezo, ana skills, ana ball control, ana uwezo wa kupiga penetration pass na pia ana uwezo wa kupiga on target, ina maana mashuti yanayolenga lango nje ya 18 na ndani ya 18, akiwa na uwezo au uwiano mzuri sana katika uchezaji wake mpira kwenye hii mechi hii ya leo. Hivyo naamini klabu ya Yanga ya Princess imepata mwarobaini wao kwa sababu wanafahamika Yanga Princess hawana mshambuliaji makini. Sio kama hawana mshambuliaji, hapana, hawana mshambuliaji makini ambaye ana uwezo wa kukwamisha mipira nyavuni kwa kila nafasi ambaye anaipata. Huyu Saida Wilson ameonyesha uhai au ameonyesha uwezo kwamba yeye ametoka Marekani amekuja nchini Tanzania kuja kucheza mpira na ana kiu hiyo na ana huo uwezo kwa namna ambavyo yeye anacheza. Na yeye binafsi amesema kwamba katika mechi inayofuata inshallah Mungu atakapompa uzima na akicheza atafanya kila awezalo ili aweze kuipatia timu yake ya Young Princess alama tatu muhimu ili ziweze kuweka katika mazingira mazuri ya kuweza kupata ubingwa wa timu za wanawake. Hivyo basi kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.